Bwana Mo, tumeona kikosi ambacho kilianza dhidi ya RS Berkane. Alikuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Josh Onyango, Kennedy Juma, Enoki Inonga, Peter Banda, Erasto Nyoni, John Bocco, Sadio Kanouté na Sako. Tumeona Kibu amerejea, lakini pia tumemwona Lwanga amerejea, tumemwona Bwalya amerejea. Changamoto haitatokea kwenye upangaji wa kikosi kweli?
Watu wengi sana wanaamini kuna kuwa na changamoto like, yani ukiwa na wachezaji wengi ambao timu yao karibia yote wapo vizuri, watu wanaamini kuna kuwa na changamoto. Ila kwa upande wangu mimi naona hapo changamoto hamna. Kwa sababu unapokuwa na jeshi lako lote limetimia, hakuna changamoto. Changamoto inakuja endapo watu mwakosa. Unaona baadhi ya mechi kuna watu wamekosekana, umeona kilichotokea, changamoto zake.
Kama Bwalya
Unapokuwa na watu wako wote, mwalimu pale ndo unakuwa unakaa kwa uhuru, unajua kabisa. Unalala usiku unajua kabisa kesho nitampanga fulani sehemu fulani, fulani sehemu fulani, kazi itafanyika. Lakini unapokuwa na upungufu, unakaa lazima utakuwa sasa nampanga nani pale?
ya changamoto.
Nimweke nani pale? Kikosi cha kwanza, ujue kikosi cha kwanza first 11, kikosi cha kwanza ni kikosi cha kwanza bwana. Sasa ndio kuna mabadiliko yatafanyika, lakini mwalimu anajua kabisa mimi nikila ninapoamka mtu kikosi changu cha kwanza lazima nitamtaja mtu fulani fulani fulani. Sasa wale watu hawapo, lazima tutakaa tuanze kufikiria, nimweke mtu fulani pale.
Utafiti kweli
Pale ataweza mtu fulani. Ni kidogo na pale ndo kuna kuwa na changamoto kuliko kunapokuwa na jeshi lako lote, unapanga timu kwa timu inakuwa imetimia kila sehemu. Kapombe ataka hapa, Shabalala ataka hapa, Kanouté hapa.
sawa.
Yaani wewe unajua kabisa hapa nimepanga timu. Hata kama ndani itatokea maana bule mpira bwana. Sio kama kila siku utaamka hapo vizuri, unajua. Kuna siku nyingine unaamka haueleweki, yani kwamba unaweza kawa mchezaji tegemezi, lakini siku hiyo unaamka tofauti kabisa, yani unaamka ujisikii hivi hivi. Unakuta mechi inakuendea ovyo, unajua mechi inakuendea ovyo. Kwa hiyo pale sasa ukisha mwalimu akishaona vile haipo vizuri, kuna mtu nje yupo. Afikiri sana, unajua.
Ndio
So yule kana nini nje tena huko nje sasa nimuingize nani?
hapo kidogo hapo kina Kibu.
Na una kocha kama umesimama hivi, kwa mfano mtu kaumia kule, unageuka nyuma unaangalia benchi lako pale.
Nani aingie?
Aingie nani? Lakini kama wote wapo mwapanga wale, mtu kaumia, unajua kabisa yule sikaumia, fulani yupo.
Ingia
Mtu fulani kapashe. Sasa mtu anaenda kupasha, unafanya kitu kidogo unakuwa ni kuliko watu unapokuwa una pale kuna na changamoto kama watu wako endapo hawajatimia pale kuna kuwa na changamoto.
ndio.
Tofauti na watu wako kwa wapo, watu wako wapo, changamoto hamna pale kwako wewe. Yani sasa unafikiria nini? Kwa sababu unajua kabisa mtu fulani anaondoka, mtu fulani na mtu fulani.